Kia maumivu makali sana, sina msaada wa kunisaidia, ndio maana naombeni ndugu zangu mnisaidie, Watanzania wenzangu. Yaani kalianza kama kakibarango, nikawa nakakuna. Baada ya kukakuna nikawa nakabinya, nikikabinya kanatokea kama kananili kaupele kindani. Kila nikabinya kanatokea kaupele. Basi nikawa najikuna tu hivyo hivyo, najikuna tu hivyo hivyo. Likaja likakuwa sasa nikawa linatoa nini? Likawa linatoa maji. Likawa limezidi, nikaenda hospitalini kukatwa kule, nikakaa tena kama wiki moja hivi likarudi. Najisikia maumivu makali sana.
Pole sana.
Hili tatizo dadangu lilianza mwaka 2015. Ilianza kama kibarango. Akawa anadai kwamba linawasha, akanandia, akaenda kwa dokta, akapewa dawa, akapaka, yani ile dawa kibarango, akawa anapaka, linafanya kama kukauka, afu baadaye linawasha na likuna tena, linaanza hivyo hivyo tu kutoa maji, akawa anaendelea kupaka hiyo dawa linawasha, sasa likawa limeacha kuwasha, akawa anapaka tu ile dawa. Sasa likawa linakuwa kama linataka kutoka toka huku humu ndani ndani hivi. Akaenda kwa dokta, likawa linazidi linazidi, baadaye akapewa tena dawa ya kupaka kama mafuta, akawa anapaka. Baadaye hilo tatizo likaanza kuzidi kuzidi, ndo nikaambia hivi, tatizo hili usilizembee, takiwa twende wapi hospitali. Ndo tukaongozana mimi na yeye, tukatembea kwenda, tulianzia Nandi Buzuruga, Buzuruga akatutuma kwenda Butimba, Butimba tukatoka tukaagizwa kwenda Nandi Seketule, Seketule tukatoka akatutuma kwenda Bugando, Bugando ndo tukaanzia hapo tiba. Tukienda wanatuzungusha hivyo hivyo, wanatupiga kona, mara sijui njooni wiki ijayo, sijui njooni mwezi ujao. Tulienda kama tulizunguka kama mwezi mzima hivi kabla halijafikia hatua hii. Ilikuwa mwaka 2016. Ilikuwa siku ya Jumapili, nikiwa kwangu kule Nandi, kwa sababu hapa mimi sio kwangu, naishi tu kwa dadangu kumwangalia yeye. Akanipigia simu, limepasuka. Kwa sababu Bugando tulivyoenda tukaambiwa ni kansa. Sasa watu wengine wanakuambia mara kansa ipasuki, ukipasuka sijui kipasuka unakufa sijui nini. Mimi alivyoniambia imepasuka nikashtuka. Siku hiyo nikapanga safari, ilikuwa ni muda wa saa 2 usiku. Nikaja kakuta kweli limepasuka, limetoa usaha, limetoa damu. Nikasema basi sio kansa, kwa sababu wanavyosema watu kansa ifanye haipasuki. Akasema, nikamwambia hivyo. Akaniambia basi hatuende hata hospitali kama limepasuka hivyo, huenda lifanye litapungua. Nikamwambia haya. Likawa linatoka tu hivi, akilibinya siku zingine hivi linatoka usaha, linatoka usaha. Likawa limepungua pungua. Lakini alikumaliza tena wiki 2 tena likazidi, likavimba. Kuna dokta mmoja tena akaja akamwangalia akasema kwamba hii sio kansa, hii itakuwa ni uvimbe tu. Akamwambia hivi, mimi naweza nikafanyaje? Nikaja nikakukata, wewe njoo tu nikufanyie operation, nifanyeje? Nilikate tuangalie kuna nini kwanza humu ndani. Basi alinyanyuka akatafuta hela, alinyanyuka mpaka huyo dokta akaenda akakatwa. Alivyokatwa, yani hakukatwa lote, alikatwa tu lile la juu hivi, kawekewa bandage. Hatukumaliza hata wiki, yani hata mwezi haukuisha, wiki 3 likarudi tena vile vile tu, limerudi limerudi, ndo hali ikawa mbaya ikawa mbaya. Huo muda sasa tuko tumekaa humu ndani tu, hela na yenyewe ikakosekana. Ukienda Bugando napo kila utakapoenda unaenda na 5,000. Ukifika lazima mkalipia sijui mapokezi shilingi 5,000. Na mkishalipia 5,000 hiyo mnapigwa tena tarehe mje siku fulani. Hampewi huduma yoyote wala vidonge hampewi. Mnarudi tena. Mkienda tena hiyo siku tulizunguka karibia mwezi mzima. Hakuna tiba yoyote, hampewi dawa yoyote. Mnaenda tu, yani ni kama anaenda kuangaliwa tu hivi kwa macho, anarudi, anaambiwa anapigwa tena tarehe, rudi siku fulani. Narudi tena. Baadaye hali na yenyewe ikawa ngumu, basi akachoka hali yenyewe, yani hela ikawa ni ngumu, tukakaa ndani. Baadaye huyo mama wa Kiislamu alipokuja kumwangalia, Ndo akawa amelisimamia hili tatizo mpaka dakika hii ninavyoongea na wenyewe ndo wako kwenye mikono yake ndo wanamhudumia.
Tatizo hili la Bi Khadija Ramadhani nililipata mwaka huu, na hatua nilofanya ni kuja kumuona kwanza, kujua hali yake, na hali nilokutana nayo Bi Khadija ilikuwa mbaya, ambayo alikuwa hawezi hata kutembea. Kwa hatua ya kwanza, yani aanze matibabu haraka iwezekanavyo kulingana na hali aliyokuwa nayo. Butimba kulingana na hali aliyokuwa nayo wakapewa rufaa kwenda Seketule. Seketule akapata matibabu, lakini na wao nadhani waliona tatizo ni kubwa zaidi, wakapewa rufaa kwenda Bugando. Tulipofika Bugando, baada ya kuchukuliwa vipimo na majibu kutoka, daktari alituambia kulingana na tatizo alilonalo Khadija, uwezekano wa kufanyiwa operesheni anao, sababu majibu yalitoka kwamba Khadija anasumbuliwa na kansa. Kwa maelezo ya dokta alisema kwamba kansa ina hatua 4. Hatua ya kwanza, ya pili, kuna uwezekano wa kufanyiwa operesheni. Lakini kishavuka hapo, hatua ya tatu na ya nne ni hatua hatari. Uvimbe alionao Khadija tuliambiwa uwezekano upo wa kufanyiwa operesheni. Lakini kabla hajafanyiwa operesheni, ilikuwa inatakiwa kwamba atumie dawa za kupunguza ule uvimbe. Na dozi moja ya gharama hiyo ni shilingi 750,000, ambapo daktari alimshauri Khadija atumie dozi 3 ili uvimbe ule upungue na ndipo afanyiwe operesheni. Lakini kulingana na hali zetu zilivyo, kwa kweli imeshindikana kupata hata ile pesa ya dozi moja. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, na waombeni mguswe na tatizo alilonalo ndugu yetu kama ambavyo sisi tumeguswa. Khadija ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, anahitaji msaada wa kusaidiwa apate matibabu.
Hili ni tatizo la kansa. Kwa hiyo nilikuwa tunaomba kuwa apate sapoti kupitia kwa viongozi wote wa kuanzia stage ya kata, diwani wa hapa Mahina Kati, mbunge wa Nyamagana pia na mkuu wa mkoa na viongozi wote kwa ujumla, ili kumsapoti kuondokana na hili tatizo la kansa alilonalo, ni kabla halijafikia stage 4, kwa sababu stage 4 inakuwa ni ngumu kidogo kuitibu, manake ni kufariki tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.